Sema amepata janaba la kuundama, yani amestarehe na mke wake akapata janaba. Tuko sasa, akenda akaoga bila kutawadha, akenda akaoga bila ya kutawadha. Je, atafaa kuswali? Ikiwa ataoga janaba mwanzo mpaka mwisho na huku ushishie tupu, hatoweza, kwa sababu atakuwa ameuvunja ule udhu. Lakini kuna wanazuoni husema huwezi kuoga janaba ila ndani ya janaba utapata nini? Udhu. Ila ikiwa utafanya jambo la kuvunja udhu, we mwanzo wa kuoga mpaka mwisho utoa pumzi tu, utakuwa ule udhu hata ukiingia wajivunja wenyewe, au kuanzia uoge wewe mpaka mwisho uvurunya ukwayu. Angalau lugha tutumie za mbalimbali, kiwa ukufahamu bado huyaoga janaba wewe. Naam. Kwa hiyo yafaa kuoga na ni sunna ile mwanzo utawadhe kisha uoge janaba, lakini ukiwa wewe kwako waona uvivu, tia nia ya janaba na udhu moja kwa moja. Almuhimu, mimi nikupe njia nzuri, lakini kabla hujaoga mwanzo jisafishe sehemu zako za siri kwa nia ya kuondosha janaba sehemu za siri. Baadaye utakuwa huhitaji tena kuzigusa, si ushasafisha? Safisha uzuri, kama kuzipiga sabuni, kama kuzipiga shampoo, zisafisha uzuri, kisha wewe endelea sasa uoga, haina neno. Naam, twende swala la pili.